Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya leo tutakwenda kushuhudia mchezo wa Vodacom Premier League katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ifahamike mchezo huu utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kwa upande mwingine, timu hii ya Ruvu Shooting ni moja ya timu ambayo inaamini ni miongoni mwa timu bora katika ukanda huu wa Tanzania, kwa sababu wao wanajiita Barcelona ya Tanzania. Wenyewe wanakwambia wazee wa kupapasa. Basi ndiyo timu ambayo iliweza kuibatika kuifunga Simba katika mzunguko wa kwanza katika timu mbili ambazo ziliweza kuifunga Simba. Basi Ruvu Shooting ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kuifunga Simba Sports Club. Kikosi hiki ambacho tunaona kwa upande mwingine kinaongozwa na kocha anayefahamika kwa jina la Juma Charles Boniface Mkwasa, basi kinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiachana hiyo, basi kuelekea katika mchezo huo, Simba wameweza kuwasili CCM Kirumba Mwanza kwa ajili ya kumenyana na hawa timu ya soka ya Ruvu Shooting, na mchezo huu utachezeka siku ya leo majira ya saa 10 jioni. Na ukiangalia rekodi za Simba chini ya kocha Didier Gomes da Rosa ni za kutisha sana. Simba hawajapoteza mchezo wowote ule wa ligi kuu Tanzania bara chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa. Wameweza kutoa sare mbili tu, yani wameweza kutoa sare na Azam ya 2-2 na sare nyingine waliweza kutoa dhidi ya Tanzania Prisons kwa bao 1-1. Lakini kuelekea katika mchezo huu, Simba wameweza kupata pigo zito. Watawakosa wachezaji wao watano tegemeo, mastaa hawa. Kukosekana kwao huenda ikawa ni pigo kwa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia mastaa wanaokosekana wanne ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Mmoja huyu ana uhakika wa kupata namba ndani ya kikosi cha kwanza. Tutaenda kuambia listi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo huu, lakini kukosekana kwao basi kuna wachezaji tayari wameshaandaliwa kudhiba mapengo yao. Mchezaji wa kwanza ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, huu ni Josh Onyango. Josh Onyango ni majeruhi, ambapo majeruhi haya aliweza kuyapata katika mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Aliweza kugongana na mchezaji Tadeo Lwanga kisha kupasua sehemu ya kichwa chake. Kwa hiyo Josh Onyango ataukosa mchezo huu kutokana na kuwa majeruhi, lakini anaendelea vizuri. Lakini mchezaji wa pili ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama. Clatous Chama ni mchezaji wa Simba, ni tegemeo ndani ya kikosi cha kwanza, lakini huyu yuko Zambia na ameweza kufiwa na mke wake Messi. Hebu dondosha neno lolote hapo kumfariji Clatous Chama kwa kumpoteza mke wake katika session ya comment siku ya jana. Basi fahamu aliweza kumzika mke wake kule nchini Zambia. Ni pigo zito kwa Zambia, ataukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini ukiachana Clatous Chama, mchezaji wa tatu ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Huyu ameweza kuachwa Dar es Salaam kutokana na sababu za kwamba anasikilizia kesi yake iweze kusikilizwa kati yake yeye pamoja na Simba Sports Club, na kuna taarifa zinasema kwamba huenda Jonas Gerard Mkude akakaa nje ya uwanja kwa mpaka mwisho wa msimu huu kutokana na kuwa na nidhamu mbovu, ambapo kamati ya maadili ya nidhamu ya klabu ya Simba iliyopo chini ya Kamanda Kova imekiri kuwa tayari imepokea kesi ya mchezaji Jonas Mkude na imeanza kusikilizwa, ambapo Mkude anakabiliwa na kesi ya kuwa mtovu wa nidhamu, ambapo kikosi cha Simba baada ya kurejea Afrika Kusini ambapo kilifungwa goli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kupewa mapumziko, yani wachezaji wote wa Simba walipewa mapumziko na kuambiwa wanahitajika kurudi kambini siku ya kesho yake, lakini Mkude hakuweza kurejea, na huu ni utovu wa nidhamu ambao Simba wameweza kumpa adhabu. Lakini mchezaji wa nne ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame, ambapo Ibrahim Ame ni beki wa katikati, ana adhabu ya TFF ambapo aliweza kufungiwa michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara, na huu unakuwa ni mchezo wake wa tatu na wa mwisho katika adhabu ambayo aliweza kuipewa baada ya kumsukuma mwamuzi line 1 katika mchezo wa Simba dhidi ya Gwambina, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika baada ya Simba kushinda bao 1-0. Na kwa upande mwingine kule Mwanza tuliona uliweza kuleta utata mkubwa kwa sababu kuna goli ambalo alishinda Josh Onyango, mwamuzi mshika kibendera line 1 aliweza kulikataa goli hilo na kumpelekea Ibrahim Ame kumsukuma. Kwa hiyo adhabu hii inamweka nje katika mchezo huu wa Ruvu Shooting. Na mchezaji wa tano ni Tadeo Lwanga, engineer huyu naye ni miongoni mwa mchezaji wa tano ambaye Ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande mwingine kukosekana kwa wachezaji, ukimwangalia Joash Onyango nafasi yake ataizima Kennedy Juma, ataiziba Kennedy Juma. Clatous Chama tunaona Bernard Morrison ndiye atakayeziba nafasi ya Chama, lakini Jonas Mkude, kuna Mzamiru Yasin pamoja na Saidi Hamisi Ndemla ndio wanaotarajiwa kucheza mchezo huo. Lakini Ibrahimu Ame huyu ni beki, nafasi yake kama tulivyokuambia ataziba Kennedy Juma, na Tadeo Lwanga tunaona atakosekana na nafasi yake atachukua Saidi Hamisi Ndemla. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba ndo kama hicho, lakini kukosekana kwa wachezaji hao watano huenda ikawa ina madhara makubwa sana katika kikosi, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza Simba waliweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa, na hii sasa wanakosa wachezaji wanne tegemeo, huenda ikawa na madhara makubwa sana. Lakini kocha Didier Gomes Darosa ni master plan. Dondosha maoni yako, kukosekana kwa wachezaji hao watano unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.